Jana Samia Suluhu Hassan wakati anazungumza na Rais wa Ghana ambaye amekuja Tanzania Arusha, Rais Samia, rais ambaye sisi hatumtambui, tunasema amepatikana kwenye uchaguzi haramu. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba hali ya kisiasa Tanzania ni shwari. Kwa hiyo anaiambia dunia hali ya siasa Tanzania ni shwari. Nataka kusema kwamba jamii ya kimataifa isisikilize upotoshaji huo unaofanywa na Samia Suluhu Hassan. Hali ya siasa Tanzania haiwezi kuwa shwari wakati kiongozi mkuu wa chama kikuu cha siasa yuko bado gerezani kwa kesi ya kubambikizwa ya uhaini. Hali ya siasa haiwezi kuwa shwari wakati chama kikuu kikubwa cha siasa Tanzania ambacho kingeendesha siasa za nchi yetu kiko kifungoni kwa amri zisizokuwa halali hapa mahakamani. Hali ya siasa haiwezi kuwa shwari wakati ambapo bado Watanzania wana maumivu kutokana na mauaji ya tarehe 29 mwezi Oktoba, na mpaka sasa hakuna hatua zozote zilizochukuliwa wala hakuna ukurasa wowote mpya uliofunguliwa katika taifa letu. Katika mazingira haya, nitoe mwito tu kwa wadau wote wa demokrasia, wa haki. Natambua kwamba Rais wa Ghana yuko nchini kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 20 ya mahakama ya haki za binadamu Afrika. Kwa hiyo wanataka kutengeneza picha kama vile mambo yako shwari. Wadau wote waelewe kwamba hali ya kisiasa Tanzania bado sio shwari. Na mwito wangu kwa wanachadema na wapenda demokrasia wote, tuendelee kuipambania, tuendelee kupambania haki mpaka tupate mageuzi yanayostahili, tupate katiba mpya na haki za kisiasa ziweze kutamalaki.
Ndugu waandishi wa habari, tulimsikia kamanda huyu akizungumzia juu ya baraza letu kutokufuata taratibu na kuwa haturuhusiwi kuanza maandalizi au hatupaswi kufanya maadhimisho ya siku ya mwanamke kutokana na sababu alizoamua kuzitaja yeye. Lakini sisi wanawake ambao tuko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunaamini ya kwamba siku ya mwanamke duniani ni siku ambayo inaadhimishwa kijamii, lakini ni siku ambayo ni ya kimataifa inayopaswa kuadhimishwa na wanawake wote bila kujali dini, bila kujali itikadi zao, bila kujali kabila, wala bila kujali rangi zao. Na hii ni kutokana na kuwa maadhimisho haya yalianzishwa kwa lengo mahususi likilenga kuhakikisha tunasherekea kwa pamoja mafanikio ya wanawake, lakini tunajumuika wanawake wote ulimwenguni tukijadili na kuangazia changamoto mbalimbali zinazomkumba mwanamke na binti. Sasa tunapokutana na mazingira kama haya yanatutia mashaka makubwa, na mashaka haya yanakuja kwamba iweje mwanamke ambaye yuko kwenye chama kimoja aonekane ya kwamba hastahili kusherekea mafanikio au kujadili changamoto ambazo zinamkumba kijamii, kisiasa, kitamaduni kama mwanamke mwingine yeyote yule ambaye atashiriki siku hiyo. Tumekuwa na maswali haya kwa sababu tukiwa sisi ni miongoni mwa Watanzania, tuko kwenye nchi ambayo ni sehemu ya makubaliano ya kimataifa kwa maana ya UN Convention. Tanzania ilisaini mkataba kwenye UN huko, lakini pia Tanzania ni sehemu ya mataifa ambayo yamesaini mikataba mbalimbali ambayo inaazimia au inasimama kwenye kutetea na kusimamia Haki za wanawake katika kupambania jinsia, usawa, lakini pia ikiangazia maendeleo endelevu ya mataifa haya, tukiwa tunatambua mchango mkubwa ambao unatolewa na wanawake.